Wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories, made to Mr. Mom, and big shout out to wewe. Nazidi kusisitiza kwenye hilo kwamba wewe ndio unahakikisha nazidi kuletea exclusive kila kukicha, kwa sababu una subscribe, una like, una comment. Oya, na niheshimishe na mimi nazidi kuheshimisha kuletea habari kila kukikucha. Nakuja kupiga story tena my brother Mr. Pimbi Meya bwana, anipe exclusive kwenye haya masuala ambayo ameweza kutokea hapa katikati hapa, haya mambo ya milioni 70 ambazo ameweza kupatia Rayvanny na mambo ambayo yameendelea kwa trending. Tapiga na story hapa Meya Mr. Pimbi, my brother, nakuaje?
Gudi gudi mzee baba, ni aje?
Safi, uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nimekutimbia tena leo maeneo yako.
Karibu sana.
Wazi.
Karibu sana.
Sawa sawa. Nimeona followers followed kule kwa bwana Harmonize. Sasa hivi imekuwa rasmi familia, maana mwanzo alikuwa tunasubiria lini, tumeona sasa hivi kabonyeza kidubwana cha blue pale, amekufollow Makonde.
Tangu unajua tangu nani Rayvanny amenifollow, wamekuwa watu wengi sana pia wamenifollow. Wamenifollow Baraka Mpenja, Musa Mwakisu, wamenifollow watu wengi sana. Na kwa kweli unazidi kunenepa.
Ah.
Unazidi kunenepa.
Eh?
Mwisho wa siku aliyemalizia kunifollow Konde Boy. Yaani hapo ndo unazidi kuwa mnene.
Eh.
Unazidi kuwa mnene. Sasa wewe kakufollow Rayvanny, kakufollow Baraka Mpenja, Musa Mwakisu, sijui watu kibao wamenifollow.
Ah.
Umenelewa?
Sasa.
Yule Yusufu Mkule, Musa Mwakisu. Unajua mtu anaweza akaona kitu cha kawaida na akaona Mr. Pimbi anaongelea fulani na fulani kumfollow, anachukulia kawaida, lakini sio vitu vya kawaida. Wote sio watu wadogo, ni watu wakubwa na hawajamfollow kila mtu.
Yeah.
Ya, so mpaka anafikia hatua ya kukufollow, tafsiri kuna kitu wamekiona kwako na wamependezwa nacho.
Sasa.
Na ina, wao wewe ni yani mimi wao ni mashabiki zangu mimi. Kwa mtu anapokufollow amekuappreciate, amekukubali kile unachokifanya, lakini pia yeye ni shabiki wako.
Sawa.
Kwa hiyo ni furaha sana kuona mtu kama Baraka Mpenja anakufollow. Ni furaha sana kumuona Rayvanny anakufollow, Musa Mwakisu, Yusufu Mkule, na mwisho wa siku amemalizia yeyo
Jeshi.
Konde Boy kamalizia jeshi kanifollow.
Jeshi. Sasa.
Unataka nini maisha haya? Amekufollow Rayvanny, amekufollow Konde Boy, unataka nini maisha haya?
Sasa nilikuwa najiuliza hili jambo litakuwa endelevu since pale ambapo Harmonize alikuposti kupitia Insta story yake ya kuletea utani pale Mr Pimbi, na kuna siku tunafanya interview kanambia mtakutana, nikawa nasubiria uendelevu wa hili jambo, na naona sasa mnaanza kuniziba midomo kwamba follow zimetembea pale.
Of course tunawaziba mdomo pia watu ambao walikuwa wanategemea Mr Pimbi na Harmonize hawawezi kuwa washikaji. Tunazidi kuwafunga midomo. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja baina ya Mr Pimbi na Harmonize, mambo mazuri. Na kitu kizuri zaidi, ujue mimi sina kaba. Harmonize atanisamehe, mimi sina kaba. Kaba hii mimi sinaga. Uzuri zaidi ni kwamba tumeshazungumza na tunaweza tukawa na meeting ya kuonana na kujadili na kuzungumza vitu mbalimbali ambavyo vinahusu industry yetu, kwa hiyo ya Bongo Flava. Kwa hiyo ni jambo jema sana na jambo zuri. Tumeshazungumza kwa ajili ya kuonana na kukutana. Kwa hapo unavyozungumza, unazungumza na mtu ambaye ana appointment na Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi.
Sasa.
Nitakualika siku ambayo naingia Konde Village pale, Konde Gang HQ headquarter. Nitakualika ndugu yangu, nakwambia sasa ndugu yangu, twende sasa Bongo 24, twendeni sasa muone namna gani ambavyo Mr Pimbi anakutana na Harmonize kwa mara ya kwanza, na mimi naona nchi itasimama. Nchi itasimama, nchi itasimama. Unajua sisi ndio mabingwa wa kutrendi.
Yeah.
Sisi ndio mabingwa wa kutrendi.
Ndio.
Unakutana na bingwa wa mziki, unakutana na bingwa wa kuongea. Imagine hapo patachimbika. Patachimbika vibaya sana. Na mimi na hamu sana ya kuonana na Konde Boy, na hamu kubwa sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo binafsi naviona kwake, na tukizungumza basi yeye atafaidika na mimi nitafaidika pia.
Sawa sawa. Part of hilo jambo leo nakuuliza tena mara ya pili Mr. Pimbi. Haitoleta migongano, misunderstanding kati yako na Rayvanny kwa sababu Tangu siku alikuposti ile, baadaye ukampost Rayvanny ukashuka na waraka wako. This time amekufollow tena Harmonize. Wananiambia kuna meeting tena. Haitotokea mambo hapo kati yako na Rayvanny kuharibiana kwenye masuala ya maokoto?
Hapana, na sidhani kama Rayvanny anaweza kakasirika kisa Harmonize amenifollow na mimi labda nilianza kumfollow na Rayvanny, amini Harmonize amenifollow au labda tunapiga story na Harmonize, labda Rayvanny anaweza akakasirika. Hawezi kukasirika kwa sababu end of the day hawezi Rayvanny kuniwekea mipaka kwamba Mr. Pimbi mpaka wako ni huu na huu na huu na huu. Ni mbaya zaidi kama mimi nikiwa napiga story na adui wa Rayvanny, lakini Harmonize sio adui wa Rayvanny. Rayvanny hana uhasama wala uadui na Harmonize. Yeye mwenyewe anakaa kwenye media anamzungumzia, anasema ni washikaji na wako fresh, hawana tatizo. Kwa hiyo akikasirika kisa mimi naongea na Harmonize na napiga naye story, hata umma hautamuelewa vizuri. Na uzuri wa jambo ni kwamba tumeshawahi kudodosa kipindi ambacho Harmonize ameniposti na nini. Yeye mwenyewe aliniambia Rayvanny, nimeona kitu kizuri sana Mr Pimbi. Na yeye alikazia akasema mara nyingi nimekuwa nikiona una tofauti na Harmonize, ingawa inawezekana sio ile ya physical, lakini namna ambavyo umekuwa ukimuongelea Harmonize, umekuwa ukimuongelea katika njia mbaya, sio njia nzuri. Sasa kitendo cha Harmonize kukuposti, tafsiri ni kwamba Harmonize ameonyesha peace and love baina yake. Kwa hiyo ni wewe sasa Mr Pimbi kumaliza na wewe kuclear mambo, na ndio maana nikaja nikaposti baada ya maneno ya Rayvanny. Kwa hiyo unaweza kuona yeye mwenyewe aliongea kitu kizuri, hawezi kununa, hawezi kukasirika.
Sawa sawa. Ukionana na Harmonize bwana, kuna story itabidi uje uniambie yupo serious na Hamisa Mobetto au vipi? Kwa sababu kwenye show kule Arusha amepiga Vingereza vingi kwa anampenda Hamisa Mobetto. Siku ya pili tena amekuja kupost Insta story kwamba alilewa yule sio yeye. Anatushughulisha hapa bwana, watafuta habari. Ni ukweli Harmonize au anataka headings ziwe nyingi kwake?
Hapana, katika vitu ambavyo unatakiwa uvijue kwa Harmonize, Harmonize huwa hatanii kwa linapokuja swala la pisikali. Huwa hatanii. Harmonize mtataniana sehemu zote, lakini linapokuja swala la pisikali Harmonize hajui kujivunga na hajui kuficha hisia zake. And me I like that. Napenda mtu ambaye anakuwa na hisia anaziweka wazi. Hakuna haja ya kuficha hisia zako kwa sababu ukificha hisia ndo unafuga sumu katika moyo wako. Unahangaika hangaika. Kwa vile anavyoweka wazi, tafsiri ni kwamba hata Hamisa anajua. Na mimi nataka nikwambie Harmonize hajawahi kufeli akiamua kumfukuzia mwanamke. Hajawahi kufeli Harmonize akiamua kumfukuzia mwanamke.
Hamisa ashazoea arrange vitu vidogo kwake.
Wewe Kajala alivimba kipindi kile wamefarakana, akapigwa Kajala 1, akapigwa Kajala 2, bango kubwa nani katikati ya jiji likakaa. Kajala mwenyewe alikuja mbio sana. Alikuja bila peku peku, bila viatu. Wamefanya masiala. Konde Boy. Sasa Konde Boy mimi nakwambia hapa kwa Hamisa Mobetto ni kitendo cha dakika wote.
Sawa sawa. Bwana, tuje kwa Rayvanny Vanny Boy. Kitu kizuri kwanza kwa shows za Wasafi Festival tunaona jinsi ambavyo wasanii wanakuja na ubunifu wao. Kila msanii anakuja na creativity yake kwenye stage. Kina Billnass, kina Jinako, sijui kina Zuchu, Platnumz mwenyewe na Rayvanny, japokuwa Rayvanny alikuwa ni wa kwanza kufanya haya mambo. Sasa juzi hapo bana kwenye ile show ya kule Mbeya alifanya show fulani hivi ya Green City, akaweka mpaka vile tunaita vifiber, sijui vile viboti vile. Lengo lake alitaka labda kwa sijui kuna swimming pale, labda kile kiboti kiwe juu, akasema amepoteza shilingi milioni 70 kwenye ile swala. Tuthibitishie hili Mr. Pimbi.
Actually Rayvanny amepoteza, yeye anasema milioni 70. Ana calculate tu zile expenditure za pale. Lakini kuna usafiri, si kuna vitu gani, kuna makorokoro, kuna vitu vingi sana, mafundi, payment, kuna vitu vingi sana. Mimi ninachokijua kutokana na research yangu ni zaidi ya milioni 70. Ila yeye amepiga tu hesabu ya pale pale, lakini ukikalculate na hesabu ya vitu vingine ni almost karibu milioni 100 kasoro. Kwa hiyo imepotea hela nyingi sana ninachokifahamu, na yeye Rayvanny hakuridhika na ile quality ambayo alikuwa anaitaka.
Na nimeona kama wakati na perform kama alikuwa kidogo hayupo kwenye vibe ambalo pia tumeweza kumzoea. Ubunifu wake pengine Naweza nikasema unaendana na malipo au maybe afanye kitu kizuri kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri kwenye shows pengine zitakazokuja kutokea, maybe international shows.
No, Rayvanny yeye anachokiangalia haangalii tu kwamba ubunifu wangu uendane na malipo. Rayvanny anatengeneza class, anatengeneza level. Level hiyo anayoitengeneza ni kwa ajili ya kuja kupiga pesa nyingi sana. Na ndio maana ndio msanii pekee ambaye anaongoza kushiriki katika matamasha makubwa duniani. Msanii pekee Afrika Mashariki anaongoza kushiriki katika yale matamasha na arena kubwa kubwa duniani. Kwa hiyo Rayvanny hiki kitu anachokifanya ndio kitu ambacho kinamsaidia yeye kupata show kubwa duniani, lakini ndio kitu ambacho kinamsaidia kupata tuzo nyingi sana. Mwaka 2022 wakati unaisha, ndio msanii aliyechukua tuzo nyingi sana za nje. So hivi vitu vyote vinakuja na maandalizi. Rayvanny ni muumini sana wa kuinvest kwenye mziki wake vya kutosha bila kujali chochote. Yeah, so na inamlipa.
Okay. Faida ipo.
Faida ipo, na ndio maana ndio msanii pekee anashikilia matuzo makubwa duniani. Msanii pekee Afrika Mashariki.
Sasa.
Hey, sasa kwa nini simlipe?
Si ndio?
Tuzo ya BET Awards iko kabatini. Sasa unafikiri ile inakuja hivi hivi?
Sio swala dogo.
Hey, ndio msanii mpaka sasa hivi ameshikilia rekodi kuimba kwenye show ya MTV Awards Afrika nzima. Mambo haya yanakuja taratibu. Msanii pekee Afrika Mashariki amewahi kuingia kwenye chati za Billboard.
Sio swala dogo.
Sasa hayo yote yanakuja na hizi investment ambazo Rayvanny anaweka. Ndio msanii pekee ambaye ametumia bajeti kubwa sana kwenye kutengeneza video. Msanii pekee Afrika Mashariki ametumia bajeti kubwa kwenye kutengeneza video. Hakuna msanii Afrika Mashariki video yake imeshaenda bajeti ya milioni 100, hayupo. Ni Rayvanny peke yake. Sasa haya yote yanakuja kwa sababu Rayvanny anafanya maandalizi na ana invest vya kutosha. Mtu anaunguza nyumba, anachoma gari. Sio mambo madogo hayo. Nyumba milioni karibu 100, 150 mtu anaiteketeza.
Sio swala dogo.
Sio swala dogo.
Sawa, tuhame huko Mea kwa Chui pamoja na Bwana Harmonize. Bana, wewe mbona utajiri wako uweke hadharani eh?
Utajiri?